Karibu Tuzo Online.
Tupo na Roger Simba baada ya mnyama kumtambulisha golikipa mpya hii leo, kama unavyomuona akiwa na uzi wake wa Argentina, timu ambayo imebeba World Cup. Sijui ndo furaha ya kuja kibingwa bingwa.
Huu ni mwaka wetu, huu mwaka wetu ni mwaka mzuri kwa Simba Sports, ndio maana nimevaa jezi ya ushindi, jezi ambayo ina watu wamechukua taji kubwa duniani yani tuseme. Kwa hiyo ina maana Simba naye anaenda kuchukua taji la ngao na taji la ligi kuu na kwenda kwenye klabu bingwa hatua kubwa zaidi.
Bwana, mlisema mmemaliza. Sasa leo tunashangaa imekuwaje tena mnaleta golikipa mwingine wakati mlisema kikosi ambacho mmetambulisha Simba Day ndio hicho hicho kinatosha.
Na unajua bado Simba kuna hitaji wa kipa. Unajua ukiangalia Aishi Manula yupo kwenye benchi mpaka almost mpaka nini mwakani huko. Ali peke yake pale na yule dogo mwingine alokuja, wawili bado hawatoshi. Kwa nini? Simba ni timu kubwa. Ali naye ni bado ndio kwanza kutoka mwaka jana mwaka huu kocha ndo kamwamini na mwana kiasi anavyoenda, lakini ana gain. Mimi na imani Simba wameona mbali. Lengo la Simba timu iweze kufika mbali. Bila kipa mzuri na bila kipa ambaye anajiamini, hata kama ukiwa unakuta mzuri, kama kipa mbovu, ndio yale ya Azam tumeona. Kwa hiyo maana nani na maana Simba ili swala mapema umeliona, Ali anatakiwa apate badala mwenzake amsaidie ili washare wote idea nzuri.
Kwani wewe una wasiwasi na Ali Salim kwa kile ambacho amekionyesha kwenye mechi kubwa za klabu bingwa, lakini kwenye ligi?
Mimi sikufichi, katika watu ambao nawakubali toka msimu uliopita, Ali alivyogewa nafasi na dabi ya Simba na Yanga, tukaenda kwenye mechi ya Wydad tumemuona uwezo wake, lakini bado anazidi kuja na gain na gain, na maana mpaka aje kuja kufikia ukubwa kama wakina Manula ule. Pole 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 pole, kitu kina mwanzo wake na wakati wake. Ndio maana Simba wameona bora hali kwa kipindi ataanza, baadaye ataingia mwenzake, au mwenzake aanze, Ali aingie baadaye, ili mambo yawe mazuri zaidi.
Kwa hiyo unaona ni sahihi kumleta golikipa huyu na mmeenda kumchomoa kwa mabingwa wa Morocco, sio mchezo.
Ni sahihi sana. Lengo la Mo ujue ana target yake kubwa sana. Hata juzi kaongea kwenye Twitter zake, kaniandika vitu vingi sana. Lengo Simba ifike mbali. Simba sasa hivi ina ukuta bora. Ukiangalia ukuta wa kina Enoki na kina Malone ni ukuta ambao mzuri, kila mtu anausifia. Kwa hiyo maana lazima apate kipa pia naye pia awe bora. Ali sio mbaya, Ali ni mzuri. Kwa hiyo lazima tumekee ndani mwenzake amsaidie mambo yaende vizuri.
Sema tajiri kama amekuwa akiwazingua hivi, mara oh nimetoa bilioni 3, sijui asije akaanza kusema nini na nini, mara oh kanyimwa kadi ya VIP, vipi?
Mimi nataka kusema, unajua kaongea vile kuandika kile kitu yeye kinamuuma. Lazima tuseme ukweli na ni mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Unajua ka invest hela nyingi sana msimu huu. Wachezaji wamekuja kwa gharama kubwa sana. Ukiangalia ile game ya juzi Simba na Singida, mpira wa Simba ni mpira mbovu, mimi sijapata kwa kuona katika ulimwengu huu. Timu haishambulii, timu haiendi kwa wakati, timu kama vile imepooza mpaka unashangaa. Yaani inafika stage Singida ndo wanamilikiwa mpira. Yaani unakaa ile game unaiangalia huku roho inaenda mbio, moyo unapaa. Leo hapa itakuwaje? Kwa hiyo nasema lazima ongee vile baada ya kuona ile game. Mimi nataka tu kuambia tu wachezaji wangu wa Simba, watu wameinvest pesa nyingi, mmekuja kwa gharama nyingi. Simba haina mataji misimu miwili. Tunaombeni basi msimu huu tuache masuala ya masiala masiala, ubisho ubisho tuache. Pani mpiganeni, pambaneni kweli kweli, mataji yaje, tuanzie kwenye ngao twende kwenye ligi, furaha irudi. Lakini kwa mchezo wa juzi ambao na Singida tutauona, ule mpira hauko fair sana, sio mpira mzuri ambao Simba amecheza. So si timu yangu mimi mwenyewe game nimeangalia, lakini tulikaa sehemu roho iko juu. Kwa hiyo mimi nataka tu kuambia tunawaomba. Aliongea naibu speaker siku ile Mheshimiwa Zungu pale Leaders, akasemaje? Wachezaji wa Simba waache ubisho, wapambane. Yanga wenzao wanapambana kweli kweli, mwanzo mwisho tunawaona mpaka dakika 90, unaona kweli Yanga anataka ushindi. Tumeangalia game ya Yanga na Azam, dakika za mwisho za mwisho la salama Yanga wapata magoli. Kwa hiyo mimi nataka tu kuambia tu wachezaji wa Simba, safari hii sisi viongozi hatuwadai, tunadai ni nyie. Yaani jukumu la viongozi tayari washalitimiza, mmekuja wachezaji wazuri kwa gharama kubwa. Kwa maana kama nyie ndio ubisho uwanjani, mataji ambayo hajaonekana, basi tutamwona nyie ndio mmeamua. Lakini lawama kwa uongozi safari hii hakuna. Wachezaji mimi naomba mbadilike, mpambane, timu inataka mataji.
Kwani si ndo nyie mlisema Simba hii anaweza akacheza Che Fondoh Malone peke yake tu na mkashinda.
Ni kweli tulisema mwanzo usajili mzuri, usajili tumeuona wote, ukiangalia kina Onana, kina Malone, kina nani, wewe yani kina Luis yani ule usajili ni bora. Shida ni wao wenyewe kwenye pitch wanafanyaje? Kwa hiyo maana wao wabadilike, kama kuna tofauti tofauti wanazo na kocha na nani, wabadilike, wapambane. Watu jua wanaumia. Hii game ya Singida ndio tumejua kama kuna uzoefu fulani upo. Kwa hiyo mimi naomba tu wachezaji wangu tubadilike. Kikosi bora cha Simba cha msimu ni kikubwa zaidi katika kwenye Afrika. Cha kwanza nani? Mamelodi, cha pili Simba kwa ubora ambao wachezaji wazuri ambao waliosajili. Mimi nakwambia kweli. Sasa mimi naomba tu kwenye pichi wa change, wapambane, watu wapambanie, ngao ije, tuone mbele Simba itafanya nini tena.
Wewe unaona kuna dalili za ngao kuja kwa kile ambacho mmekionesha.
90% Simba inaweza kufanya hicho kitu kama watabadilika, kama watapambana.
Sasa si ndo mpaka wabadilike?
Asa, kwa haya maneno ya nini ya Mo aliongea jana juzi na baadhi ya mashabiki wameongea kweli sana, nimeona kwenye social media. Ina maana vile vitu wenyewe wameviona, wa change, wabadilike wachezaji, wapambane. Timu nzuri tunayo, kikosi tunacho, kikosi cha hela, kikosi cha mabilioni ya hela. Kwa hiyo tunataka sisi nini mataji. Tuache masala ya kwa uwanjani kuleta ubisho. Angalia sio zetu Yanga wanavyopambana. Kwa hiyo mimi naomba tu wachezaji wangu, mimi na imani nyewe waelewa, mnajua Simba ataka nini, mambo nahisi yatakuwa mazuri zaidi.
Kwani wewe kwa mfano kikosi cha juzi wachezaji gani umeona wanacheza kibisho?
Yaani ukiangalia ile game yani tukiangalia mechi yani ilivyoanza mpaka dakika 90 tulizidiwa sana na Singida. Wachezaji wote wamecheza tofauti na Simba na wachezaji vile. Game ya juzi ya Simba Day tumeona na Power Dynamo tumeona yani kwa watu wapambana, lakini juzi na Singida Simba ilicheza chini ya kiwango tena sana. Tuongee ukweli, hakuna kutetea kila jambo. Kwenye kutetea tutatetea, kwenye kusema kweli tunasema kweli ili wao wasikie, waelewe, wabadilike. Mpira wa juzi ni mbovu, haujapenda kutokea. Simba ni timu kubwa. Simba ni watu wengi wanaipenda Simba, wanataka mataji. Wachezaji mbadilike, tunawakombeni kwa hilo.
Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo mtani kacheza bila shaka amekukosha kweli kweli.
Kacheza vizuri Yanga, kapambana.
Amekukosha.
Kapambana vizuri, kacheza vizuri. Tumeona mpaka goli mbili dakika ya mwisho wanapata goli mbili, uwezo wao wenyewe binafsi magoli yapatikana. Mimi sasa hivi kwenye game ya dabi tukienda hivi tutatafutana Tanga.
Tatia aibu.
Yaani tukienda hivi kama juzi tutatafutana Tanga.
Unaweza mkala tano.
Serious, tukienda ki ovyo ovyo tutatafutana. Yaani ndio hapo tunaweza kusema imekuwaje. Mimi na imani tu wataelewa na watu wanaweza wakabadilika.
Bila shaka kuna wengine wameanza kutamani wachezaji wa upande wa pili, wanasema da, kama tungewapa Onana hivi watupe Nzengeli
Nzengeli mchezaji tumemuona hata kwenye siku ya Mwananchi, ana uwezo, ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Hata mimi sio kukataa kwa Yanga Nzengeli wapata mtu tena sana.
kama Skudu.
Yule hamna kitu bana, yule sio mchezaji. Katika wachezaji ambao wabovu Yanga wamesajili yule ndo yule ni mwana link show, yani ana mpira wa zamani wa miaka 60 ya nyuma, unachukua unapiga vidali unafanya nini, yani Ronaldinho kipindi kile miaka ya sasa mpira sasa hamna. Sasa watu wanataka uweke ukimbie upige vile vile watu wafunge. Kwa hiyo mimi kwa Yanga pale labda wameita mwana mitindo tu pale.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, huku roho ikiwa inaumauma, unaona kabisa mnaweza kuadhirika kesho.
Mimi nataka kuambia tu yani wapenzi wa Simba, najua wengi wamechukia kupitia game ya Singida, sio tu wengi, hata mimi nilichukia. Kwa hiyo nasema hivi, tuwape imani, tuwe na tuombee heri, tuombee dua kwenye game yetu inayokuja na Yanga. Mimi naamini furaha itakuja siku hiyo.
Kushukuru sana.
Asante.